Ni kijana anayefahamika kwa jina la Alvin Yasei, mkazi wa Kirua Vunjo Magharibi mkoani Kilimanjaro, akiwa anaangua kilio huku akitoa maneno ya majuto baada ya kudaiwa kutenda tukio la mauaji kwa mtu ambaye alikuwa anaenda kwa wazazi wake kwa ajili ya kumsemea kuwa amekunywa pombe wilayani humo.
Umeona sasa unajuta?
Ndio najuta.
Alvin akizungumza na Gadi TV punde baada ya kutenda tukio hilo, huku akiwa hajui hali ya mtu aliyekuwa akigombana naye kutokana na yeye kufungiwa katika nyumba ya wazazi wake, huku vyombo vya ulinzi vikisubiriwa viweze kumchukua. Amesema alitenda tukio hilo kwa kutumia kifaa cha kukatia majani, ila yeye hakumbuki sehemu ya mwili alipojeruhi. Hii ni Gadi TV.
Tulikuwepo dukani kwa Mukiri.
Sema grocery.
Tulikuwepo dukani kwa Mukiri tunakunywa vinywaji. Sasa tukawa tumepishana kauli. Sasa katika kupishana kauli, yeye Seba akasema anakuja kunishtaki kwa mzee wangu, baba yangu yani. Sasa mimi nikaa nimekuja nyumbani huko nikamkuta. Sasa katika kumkuta nikamwambia Seba, kwa nini imekuwa hivyo kaka yangu? Kwa nini tunabishana hivyo? Yaishi. Akatoka nyumbani kwa kaenda uwanjani pale. Akavunja kahawa. Akanipiga, amenipigia kichwa hapa. Sasa tumepigia kichwa, nikaa nimeachana kuna rafiki yangu anaitwa Lakista. Akanipita na pikipiki akawa ametuokoa. Mimi nikaa nimeachana naye. Sasa tukaachana naye akanifuata bado na ile fimbo atakunipiga nyingine. Akanipiga nikazuia. Akanipiga nazuia, kuna mtoto mmoja hapa anapita na shami. Nikachukua shami mimi katika kujami ndio kakuta sijui nimemjeruhi wapi, ndio imetokea hivyo ilivyo. Sijui hata sijui imekuwaje yani. Sasa mimi sijui nilichukua sijui nimemjeruhi wapi yani. Ila mimi kwa sina nia naye mbaya. Ndio.
Unajua kwamba sasa hivi umemjeruhi kwa kiasi gani?
Hapana, sijui.
Hujui kinachoendelea.
Najua nimemjeruhi lakini sijui nimemjeruhi kiasi gani. Ndio.
Unajua sasa hivi yuko wapi?
Hapana, sijui.
Alitoa hela kinywaji nani?
Alitoa hela kinywaji sio yeye. Kuna yani simjui jina lakini kaka mmoja hivi alitoa hela kinywaji. Ila sio yeye ametoa hela kinywaji. Wala sio mimi nimetoa hela kinywaji. Ndio. Kusema ukweli yani pombe sina kawaida ya kunywa pombe yani. Ila imetokea tu imenikuta mimi nakunywa pombe.
Umeanza lini kunywa pombe?
Pombe nimeanza kunywa tarehe 26 Disemba mwaka uliopita. Yeah. Ndio. Mimi mwenyewe sasa sijui nimejikuta na kunywa pombe. Yaani imetokea tu. Ndio. Lakini mimi sio mimi. Ndio. Ndio sio mimi. Sasa kwa vitu ninavyovifanya mimi kwa sipo hivi. Ndio. Lakini mimi sio yani